Pengine kwa mtu ambaye yeye hajapata nafasi ya kumuona mchezaji yoyote mpya, ukiachana na wale ambao tulikuwa nao kwenye Kombe la Mapinduzi, wewe umepata nafasi ya kuona kwenye uwanja wa mazoezi na hivi sasa hivi hapa wanaendelea kwenye uwanja huu wa mazoezi. Ambaye hajaonekana macho ya mashabiki wa Simba ni Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Embu kuwa jicho la wale ambao wanakutazama au wale ambao wanakusikia kwa ambacho mkiona kwa hawa wachezaji wawili. Pengine na Edwin Balua, okay, ambaye pia hajaonekana naye.
Watanzania wanamjua Edwin Balua, wanamjua sana kwa sababu amefanya kazi zake Tanzania akiwa na Tanzania Prison. Tayari ameshajipambanua na kujitangaza muda mrefu. Freddy Michael Funga Funga watu ndo hawajamuona. Na mimi nichukue nafasi hii Tobi, wanasema tusiandikie mate. Yaani safari hii sitaki kuwaambia watu mengi kuhusiana na Freddy Michael Funga Funga. Nataka watu waje wamuone wao wenyewe. Na uzuri ni kwamba siku si nyingi, yani tarehe 31 Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, watu watakwenda kuiona kazi ya kwanza ya Freddy Michael Funga Funga. Itakuwa ni siku ya kumshowcase, yeah? Yani tunakuwa kama ya maonesho ya watu kumuona Funga Funga. Lakini kwa ufupi tu, kwa sababu siwezi kupita hivi hivi sijazungumzia. Kwa ufupi tu ni kwamba ile ni mashine ya magoli, ni mashine ya kuzalisha, kutengeneza magoli, ni mashine ya kufunga Freddy Michael. Ukitazama height yake kwa maana urefu, unaona kabisa huyu mtu amekwiva. Ukitazama morphology yake, unaona kabisa huyu ni mtu wa kazi. Freddy Michael Funga Funga ana uwezo wa kupiga kushoto, ana uwezo wa kupiga kulia, ana uwezo wa kuruka heda, alafu ana uwezo wa kupiga mbali, yani shot from the distance. Ana uwezo mkubwa. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika sana. Mimi niliwaambia wana Simba, ukiwatazama wale ambao tuliwaacha kwenye dirisha dogo la usajili, linakupa picha pana ya wale ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo. Yaani ukimwona mtu anatupa shati ambalo wewe ukasema ile shati ni zuri, basi jua kwamba huyo mtu ana shati zuri zaidi ndani. Sasa hawa ambao tumewaleta ni wazuri zaidi. Sasa huyo Freddy Michael Funga Funga, tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi kwenye timu yetu, lakini kuzitumia ikawa ni changamoto. Sasa huyu ni wale watu ambao wanaweza kutumia nafasi chache kuiandikia timu mabao. Yaani na zile nafasi ambazo wewe unajua unaweza kusema ni deadly chance, ni nafasi imekufa, yeye anaipa uhai na kuweza kufunga. Ni mchezaji ambaye footwork yake, yani uwezo wake wa kumiliki boli ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Naomba nisiongee sana hapa kwa Freddy Michael Funga Funga. Tusubiri tarehe 31 insha Allah twende tukaione kazi yake. Lakini vile vile ukija kwa Pa Omar Jobe, naye ni mashine kweli kweli. Ukimtazama hivi unaweza usidhani, lakini ni mali kweli kweli. Jitu kutoka Gambia lina skills za mpira na limekulia katika misingi halisi ya kimpira, alafu ana akili kubwa vibaya mno ya mpira. Yaani akiwa na mpira ana uwezo wa kuona mbali kama anatumia telescope ama darubini, mnaita darubini, kuweza kuona mbali. Ana vision ya hali ya juu mno. Lakini yote kwa yote lazima niwaambie wana Simba ya kwamba lazima tuombee dua wachezaji wetu. Simba hatujawahi kusajili wachezaji wabaya, lakini wakifika kuna wakati wanashindwa kuonesha makali yake. Sasa lazima tumtegemee Mungu kuwaombea vijana wetu waweze kufanya kazi nzuri. Ni wachezaji wazuri, lakini lazima tuwape kinga kutoka kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ili waweze kufanya kazi yao ipasavyo. Yule Edwin Balua ni mtoto hatari sana. Na mimi niseme tu, safari hii tumekuwa na watoto wenye kiwango cha hali ya juu sana. Huku Chasambi, huku Edwin Balua, huku Karabaka. Ni watoto wadogo wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Wasipovimba vichwa na wasipotawaliwa na jiji la Dar es Salaam, mimi niwahakikishie tu kwamba hawa watoto watatu watakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports.
Walau kwa fupi Ahmed, pengine mtu anaweza akawa anajiuliza, semaji umetoka kutaja sifa za Pa Omar Jobe, umetoka kutaja sifa za Fred Michael. Hawa wote ni mastreka na ukiangalia hao wote wanacheza position moja. Kwa ambavyo mwe unafikiri anaweza kaanza hapo?
Mwalimu atajua nini cha kufanya, nani ya kuanza ama wacheze wote. Uzuri tuna mwalimu mkubwa sana Benchikha ambaye anajua namna ya kutumia watu. Kwa hiyo hakuna mashaka katika hilo. Wote watafanya kazi Simba.